Mambo vipi? It's your girl Lexa. Leo nina furaha kubwa sana kwa sababu nakutana na wewe kwa mara nyingine tena kwenye Funguka Extra ya Simamia TV. And as usual, kama unavyofahamu kwamba kwenye Funguka Extra huwa ambao tunakuwa na mada ambayo tunazungumza na wadau mtaani tofauti tofauti, watuambie kwamba wao wana mchango gani kwenye mada hiyo au wao maoni yao ni yapi. Na kwa siku ya leo nipo katika mtaa huu hapa, of course ni mtaa ambao umechangamka hivi, na mada ambayo niko nayo siku ya leo inasema hivi: vipi kama ukigundua kwamba mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano ni ndugu yako, kitu gani ambacho utafanya? So ungana na mimi hapa ili tuweze kuona wangefanyaje. Mambo vipi?
Poa vipi?
Fresh, uko poa?
Ah, niko poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Samuel Joseph Yakobo.
Samuel Joseph Yakobo.
Yeah.
Samuel, upo kwenye mahusiano?
Eh, ndio. Nipo yani kwenye mahusiano lakini na mke.
Una mke? Ah, sasa si ndio mahusiano yenyewe?
Ah, mahusiano maana mahusiano sio kwamba labda useme kwamba ni mke. Mahusiano ina maana upo kwenye mahusiano, upo labda kwenye harakati za kuoa labda ndio mahusiano.
Wewe ushaoa, kwa hiyo unajua mahusiano yako yanahusiana na nini?
Eh, nishaoa, nishakuwa na mke, yani usema kwamba nipo katika ndoa. Yaani na mke.
Nakubali Samuel. Sasa kwa mfano huyo mke wako ulionaye huyo ukagundua kama ni ndugu yako, utafanya nini?
Yaani nagundua kama ni ndugu yangu. Yaani nagundua mimi kama mimi au nagundua yani labda
Unagundua sasa kwamba ni ndugu yako sasa, kumbe mtu huyu nipo naye lakini kumbe ni ndugu yangu.
Na wakati huo tayari nishamuoa. Niko naye, naishi naye. Na watoto labda nishazaa naye. Nikishagundua kwamba bwana huyu ni ndugu yangu na nishazaa naye watoto tayari, haina haja tena ya kumwacha, nitaendelea kuwa naye tu.
Ah. Okay.
Hapo inawezekana kama tumerudisha ndugu zaidi, kwa sababu tayari imetokea na nilikuwa sijui.
Kwa sababu imetokea na alikuwa ajui kwa upande wake Sam yeye ataendelea. So, je, niendelee na kucheki watu wengine kwa niambie kwa upande wao, je, wataendelea au wataacha?
Da, aisee, kitakuwa kitu kimoja yani cha kustaajabisha sana, kwa sababu mpaka unaingia kwenye mahusiano ndugu yako, sitojisikia vizuri yani kwa kifupi yani.
Kwa hiyo utachukua uamuzi gani? Utamwacha ama utasema da, ishatokea tuendelee?
Nitamwacha.
Utamwacha?
Eh.
Wewe unampenda kweli?
Eh.
Kama unampenda kwa nini umwache?
Ah, sikasha kwa ndugu tena, sio mpenzi tena.
Ah, kwa hiyo akishakuwa ndugu unamtoa kwenye upenzi.
Eh.
Kwa upande wangu mimi ningeendelea naye tu.
Ungeendelea naye?
Yeah.
Au usingekuwa tayari kuachana naye, ungeona kama mieyusho hivi?
Miosho gani sasa shakuwa wapenzi tena. Tunaanzaje kuachana naye? Basi tuendelee tu hivyo hivyo.
Kwa hiyo lawama zako ungezipeleka wapi moja kwa moja?
Lawama kaumia binadamu. Yeah.
Kwa hiyo ungemlaumu nani? Kwa sababu labda kuna mtu ambaye unaamini kwamba angewatambulisha kwamba huyu ni ndugu yako, huyu ndugu yako, singetokea hivyo. Ungemlaumu nani?
Inavyotokea kitu kama hiki, kwanza mahusiano mnategemea sasa. Labda ndugu zako wewe unataka kujua, ndugu zangu wewe unataka kujua, labda unataka kujuana hapo. Ndio ndivyo mapenzi yanaendelea.
Mimi nafikiri hapo la kwanza kabisa. Kwanza inge disappoint. Lakini second ningeangalia undugu uko vipi? Yaani ndugu yangu kivipi? Unajua kuna undugu ambao mzaa huyu mzaa yule tunasemaga hivyo. Chanzo chake kinakuwa kiko mbali kidogo. Kwa hiyo mimi nafikiri kuna ndugu mwingine aweza akakuzuia kwa sababu anaweza akawa ndugu afu kumbe akawa binamu. Nyama ya hamu unachukua unaweka ndani, mzigo unaendelea.
Aha, kwa hiyo utaangalia undugu wenyewe upo vipi.
Angalia uzito wa undugu wenyewe jinsi uko vipi yani.
Kwa hiyo ukiona kwa mfano labda uzito ni mkubwa sana unaachana naye.
Ya, uzito ukiwa mkubwa sana basi ndio tayari tulishafanya mistake. Kwa hiyo sidhani kama itakuwa busara kuendelea kufanya mistake.
Utakuwa na kumlaumu hapo au utaacha tu ishe?
Lawama zipo kwenye uongozi mzima wa familia kwa sababu mimi kama mtoto au sio na yule ni mtoto, ili tufahamiane tukiwa tutambulishane, tutambulishwe. Sasa kuna hapo lazima nyuma ya pazia kuna uzembe wa viongozi wetu.
Nakubali sana. Okay, kwa upande wake kila mtu ametoa mawazo yake kama mlivyoweza kuwasikia, wapo wa kuacha, wapo wa kuendelea. Sasa Neema, upo kwenye mahusiano, si ndio?
Ehe.
Ukaja kugundua ni mahusiano yenu ndio yamenoga, alafu unakuja kugundua kwamba yule ambaye upo naye kwenye mahusiano kumbe ni ndugu yako. Utafanya nini?
Mimi naendelea naye.
Unaendelea naye?
Eh.
Jali wala nini, utaendelea naye?
Sababu sasa ushaanzisha mahusiano. Sasa nadhani hamna kitu kinachobadilika kwa sababu kila kitu mnajuana. Kama ndio hivyo yani kila kitu yani mnajuana. Sasa wengine unakuta wamezaa watoto. Sasa mnaachanaje yani?
Na mnapendana.
Ndugu yangu inategemea, lakini kwa sababu kuna baadhi ya dini kama kuna Waislamu na Wakristo. Waislamu inategemea undugu wa vipi. Kama ni ndugu yangu kabisa itabidi tu sasa tuwasikilize wazazi, sio mimi. Kama ninaruhusiwa kuolewa naye sawa, kama hairuhusiwi basi itabidi.
Kwa mfano sasa mshapata watoto labda hivi, utafanya nini?
Sasa tutapataje watoto kabla ya kwenda nyumbani? Itabidi tuanzie huko kwanza. Hiyo inakuwa ni tofauti kidogo.
Kama mlivyomsikia mama kwa upande wake yeye ataiachia familia, lakini mwisho wa siku unajua mambo yote yanatokea kutokana na familia zetu, au vipi? Kwa sababu unakuta watu wakianzisha mahusiano wana utaratibu kwamba wanaenda tu moja kwa moja, wengine wanapata hadi watoto bila familia kufahamu. Lakini mwisho wa siku vijana mnatakiwa muwe na utaratibu wa kwenda kwenye familia zenu ili kuona mnafanyaje, mtambulishane, mjuane. Mnakuta wengine hamkutambulishana, mkapata tu labda mtoto, imetokea mwanamke amebeba mimba mkapata mtoto. Hiyo ni kwa sababu hamkufikishana nyumbani. Kwa hiyo inatakiwa muwe na utaratibu wa kufanyaje, wa kufikishana nyumbani, kutambulishana, process kama hizo, ndoa. Sasa wale ambao mmeshaoana, alafu ikatokea mmegundua kwamba ni ndugu, kama mlivyosema wenyewe, mlivyowasikia kwamba wataziachia familia zao. Mpaka hapo kwenye Funguka Extra siku ya leo, mimi sina la ziada. Ulikuwa na mimi Lexa, fanya kusubscribe, kulike, kucomment na vitu kama hizo. Lakini kama usha subscribe, basi usisahau kubonyeza notification bell, kwa sababu kila wiki nakuletea Simamia Extra. Mara hizo unaanzaje kukosa?